Habari za asubuhi.
Salama kabisa Bwana Juma, habari ya kwako?
Kwangu tuko vizuri kabisa bwana, kumekucha salama.
Namshukuru Mungu kumekucha salama.
Bwana, tuko na wewe live na kesho mna mechi baada ya kumaliza mechi Mbeya, bila shaka mlirudi salama na mmeendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wenyewe. Unaweza ukatupitisha kidogo tujue Msimbazi maendeleo yapoje hivi sasa?
Ya maandalizi yanaendelea, japo muda ni mchache kufanya maandalizi, lakini tumerejea jana na jana ile ile vijana wakaingia kambini, na leo tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Namungo FC.
Na vipi sasa wachezaji? Kuna wachezaji ambao walikosekana juzi, maendeleo yao wakiwemo kina Kagoma, wanaendeleaje hivi sasa?
Ya Yusuf Kagoma pamoja naye Abdulrazak Hamza wao walipata majeraha katika mchezo wa ligi kuu ya NBC wa tarehe 19, mchezo wa dabi, na wakakosa mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Kwa sasa vijana wanapatiwa matibabu na kinachoonekana ni kwamba wanatakiwa kupatiwa matibabu ya kina zaidi ili kumaliza kabisa tatizo ambalo linawasumbua kila mmoja. Kwa hiyo kwa sasa wapo katika muda huo wa mapumziko, tunasubiri mara watakuwa nje kwa muda gani, vile wataendelea kukosa mchezo unaokuja, kwa maana mchezo wa kesho dhidi ya Namungo FC.
Lakini wengine wote bila shaka wako vizuri kabisa.
Ya wengine wote wako timamu, kwa hilo namshukuru kutoa vijana wawili, mmoja hao ndio wanahesabika kama majeruhi ndani ya klabu yetu.
Na vipi Ahmed, mechi hii mnaichukulia kwa uzito wa namna gani baada ya kushinda dhidi ya Coast na mwalimu ana mtazamo gani mkiongea naye kama viongozi?
Hii tunachukua uzito mkubwa kwa sababu ni hawafanyi vizuri msimu huu, wamekuwa wakisusuasua, mwenendo wao hauridhishi, na unapocheza na timu ya aina hiyo unaweza ukambahatisha ukambabua kwa kuwa hayuko vizuri, lakini hatari zaidi ni kwamba yeye hana cha kupoteza na anatafuta mahala pa kuamkia. Kwa hiyo atapambana awezavyo ili kupata sehemu ya kuamkia. Kwa hiyo inawezekana sehemu ya kuamkia ikawa ni kwako wewe. Kwa hiyo lazima uende kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, tumeona wametangaza kocha mpya ambaye ni mwalimu wetu aliyekuwa Juma Ramadhani Mgunda. Mara nyingi timu ikiwa na kocha mpya, wachezaji huwa wanacheza kwa kujituma zaidi, kwa sababu hiyo timu ni kama inaanza upya. Kwa hiyo wachezaji wanapambana kumshawishi mwalimu. Wakati wanapambana kumshawishi mwalimu mpya, hapo mechi inakuwa ngumu kwa yule mpinzani ambaye anacheza naye. Kwa hiyo mechi hii ni ngumu kwa minajili hiyo, lakini sababu nyingine ya mwisho ambayo nilisahau, tumekuwa na upinzani wa sisi na Namungo kwa siku za hivi karibuni. Msimu uliopita tumepata alama 2 pekee kwa Namungo. Mechi ya kwanza Dar es Salaam sare sare, mechi ya kwao nyumbani kwao kule Ruangwa sare sare. Kwa hiyo unaweza ukaona huyo ni mpinzani ambaye kuna upinzani ambao tayari umejengeka baina yetu na Namungo. Kwa hiyo uhalisia ni mechi ngumu, lakini Juma, lazima ukumbuke kwamba pamoja na kwamba Namungo anafanya vibaya, lakini hii haiondoe ukweli ya kwamba Namungo ina wachezaji wazuri sana ambao kwa uzuri wao wanaweza wakakuadhibu kwa muda wowote ule, na tena ni wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Timu ikiwa na wachezaji wenye uzoefu mkubwa wanaweza wakafanya chochote katika muda wowote. Kwa hiyo hii mechi ni ngumu mno tunakwenda kucheza, lakini tunajizatiti tupate ushindi.
Na mmeshasahau yaliyotokea kwenye dabi, kwa maana yameshasaulika ndani yenu kama viongozi, lakini pia hata na wachezaji, kwa sababu mashabiki huku ni kama bado wanaugumia tu taratibu, licha ya kwamba mmepata matokeo mazuri katika mechi iliyopita dhidi ya Prison.
Tumeshasahau long time ago Juma Ayo, tumeshasahau kitambo mno. Kwa sasa tunaangalia yale ambayo yako mbele yetu. Tumesahau, na ndio maana umeona tumecheza vizuri na kushinda hizo, na sahau, ndio maana tumeingia kwenye maandalizi mapema ya mechi inayofuata dhidi ya Namungo FC.
Bwana, tunakutakieni kila laheri kuelekea katika mchezo hapo kesho.
Asante sana.
Bana, ungemkumbusha Ahmed kule Ruangwa sio nyumbani kwao, kule ni nyumbani kwetu. Yaani mimi na yeye pia ni nyumbani kwetu kule.
Kule ni nyumbani, sio?
Hii Dar es Salaam ambayo inamfanya aite nyumbani kwao, kule ni nyumbani kwetu.
Aya, asante sana. Na kwenye laini ya simu tunaye Ally Kamwe hivi sasa. Ali, habari za asubuhi?
Hali nzuri Juma, vipi hali hapo studio?
Bwana, studio tuko vizuri kabisa bwana, na tujaongea tangu dabi imeisha. Kwanza hongereni sana kwa ushindi wa dabi pale, na nimeona ukiendelea kupokea. Jana nimeona umeweka kuku, unaletewa sasa hivi kuku tu. Hongera sana.
Shukrani sana. Lakini pia na wewe usione ni jambo baya labda kunipongeza leo.
Ndio.
Kitaifa, sikukuu za masimango zitafungwa au zitaadhimishwa pale Zanzibar tukiwa tunakwenda kwenye mchezo wa Singida Black Stars. Kwa hiyo uko sawa, uko ndani ya muda kunipongeza na kuizungumza dabi, uko ndani ya muda kabisa.
Kwa hiyo Zanzibar ndio mtakuwa na hitimisho lake.
Ndo kuna kilele cha kitaifa cha masimango. Kwa hiyo wiki hii tutaendelea kuwasimanga mpaka tutapokwenda kufika Zanzibar. Lazima masimango haya yawe bara na pwani.
Ndio.
Waliokuwa huku bara wapate haki yao na waliokuwa kule Zanzibar tukawasimange pia wapate haki yao. Huwezi kuwa na timu mbovu alafu ukawa umekaa kimya tu hivi usemwe. Lazima usemwe sana, watu wakusimange sana ndio akili ikae sawa. Kwa hiyo kitaifa tutafunga masimango Zanzibar. Kwa hiyo uko ndani ya muda kabisa Juma hayo kunipongeza, na hata kama nataka tujadili dabi, muda upo wa kutosha, tukaijadili tu, hakuna shida yoyote.
Hongereni sana, lakini nilitarajia pengine ungejitokeza na kujibu baadhi ya shutuma za wazee wa Simba walipoitisha press, lakini hilo sijaona, na bila shaka uliwasikia pia.
Mimi ni msemaji wa taasisi inaitwa Young Africans. Taasisi yetu ina miradi mingi kweli ya kuiwekea nguvu kudili nayo. Hizo ngonjera nyingine hizo zipo chini kabisa kwenye level ambayo sisi tumefika sasa hivi. Imagine mimi ndio msemaji pekee naiwakilisha Tanzania kwenye CAF Champions League. Sauti yangu sasa hivi hapa tunapozungumza Crown huko Misri, sijui Morocco, watu watamani kusikia kaongea nini huyu msemaji bora kabisa Tanzania ambaye anawakilisha huku Champions League. Imagine wanisikia mimi nazungumzia vitu vya ovyo kama hivyo, nitakuwa nimejishusha sana, kuishusha sana klabu yangu ya Yanga. Tuna miradi mingi kweli ya kuifanyia kazi na tunaendelea kujikita hapo. Hayo zingine ni ngonjera tu ambazo tunazisikia kwa mbali na tunazipuuza kwa mbali huko huko.
Okay, basi tupe sasa maendeleo ya timu, maana baada ya mechi ya juzi dhidi ya JKT mna mechi ya Coastal Union kule Arusha. Maendeleo yapoje na timu inaondoka lini?
Tukianzia hapo kwenye safari, timu inaondoka leo majira ya saa 1 kamili jioni. Tumechagua kufanya session yetu ya mazoezi hapa Dar es Salaam kabisa. Baada ya hapo tutakwenda airport kuondoka kuelekea Arusha, na kesho tutakuwa na session ya mwisho ya mazoezi pale Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo programu ya Gamondi imekaa vizuri kabisa. Orodha ya wachezaji wote ambao watasafiri tutaishia baadaye kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, watu waweze kufahamu wachezaji ambao wanakwenda huko. Kikubwa ni kuwaomba na kuendelea kuwahimiza mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, kazi bado inaendelea. Tunachokitafuta msimu huu sio heshima ya kuifunga Simba. Tunachokitafuta msimu huu ni heshima ya kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo hii ya Coastal Union zawadi yake ni pointi 3 kama ambavyo tumevuna pointi 3 kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo niwaombe tujitokeze kwa wingi Sheikh Amri Abeid, twende tukae support timu yetu, na insha Allah Mwenyezi Mungu atusaidia tutapata matokeo mazuri siku hiyo.
Na Coast nao wamemtangaza Juma Mwambusi, anawafahamu vizuri kabisa, amefundisha hapo kwenu. Hili mnalichukuliaje?
Ni kocha mzuri mwenye uzoefu mkubwa, na hata mechi yetu ya mwisho kwenye unbeaten yeye Mwambusi akiwa na Ihefu aliweza kutusimamisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa, na Coast pia ni timu kongwe ambayo mara nyingi imekuwa ikitupa mechi ngumu. Kwa tunaamini muunganiko wao utazalisha mechi nzuri yenye ushindani ambayo itakuwa burudani tosha kwa mashabiki wa soka hapa Tanzania.
Basi Ali, tunakushukuru. Kama una neno lolote kwenda kwa wanayanga ambao wanakusikiliza hivi sasa wakiwa Wanasubiri mechi inayofuata dhidi ya Coast, unawaambia kitu gani?
Tuendelee na masimango, tuendelee kuwasimanga, tuendelee kuwasema. Tanzania ni yetu, tujivunie, tutambe, tuvae jezi zetu, tuelekee Arusha kuisupport timu yetu inshallah.
Jemedari anakusalimia.
Alikimbia huyo sasa hivi, maana na wewe unaongea sauti ipo juu kabisa hapa. Alikula nyoya huyo Azam Complex. Kipindi cha pili JKT waliingiza kipa kama Hashimu Ibwe, CEO akabidi ale nyoya.
Haya bwana. Ni kakako amekusikia jemedari.